Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye Mbelenge Mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni mwanachama wekundu wa Msimbazi Simba, Mzee Kaburu. Tunaenda kuzungumza naye mambo mbalimbali, hususan taarifa ambayo imetoka jana rasmi. FIFA wametuma wajumbe wao kwa ajili ya kuja kuangazia mambo ambayo yanaendelea kwenye soka letu, na niko na Mzee Kaburu, pengine atatoa maoni yake juu ya hichi ambacho kinachoendelea. Mzee Kaburu, heshima.
Heshima salama bwana. Habari yako?
Kwema, Mungu anasaidia.
Kwema kwema. Namshukuru Mungu tumeamka salama, tuna afya njema.
Ndio maana wekundu wa Msimbazi Simba mmekaa kimya kwa hichi ambacho kinachoendelea hivi sasa. Mlijua pengine FIFA lazima watatoa kitu kwa ajili ya kuchunguza mambo ambayo yanaendelea kwenye ligi yetu. Ndio maana wekundu wa Msimbazi Simba uongozi mpaka sasa hivi umekaa kimya juu ya mchezo wa tarehe 25, na hii FIFA mpaka kuanza kuangazia, pengine kuna viashiria vyovyote ambavyo vinaonekana haviko sawa. Mzee Kaburu,
Sijakuelewa kidogo, hebu rudia. Hebu rudia.
kwa hichi ambacho kinachoendelea hivi sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba kukaa kimya, walikuwa wanajua FIFA watatia mkono wake kufanya uchunguzi wa mchezo namba ya 184. Ndio maana wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa kimya, wakakaa kimya. Mzee Kaburu,
Taratibu za mpira zinaeleweka. Taratibu za mpira zinaeleweka na ndio maana Simba wamekaa kimya. Mpira FIFA inasema ujitegemee na mambo ya siasa yajitegemee. Kwa hiyo Simba baada ya kuona hali ile, kwa sababu Simba ni watu wa mpira, wakaona wasiongee chochote kile, ila wameitikia kile ambacho waliambiwa, kwa sababu mtu aliyowaita ni mheshimiwa. Kwa hiyo ilibidi wakubali, lakini walijua kabisa hapa tunaenda alijojo.
walijua nenda
Alijojo, kwa sababu tushachanganya pale mchanga na sukari. Yani FIFA inasema mpira na siasa visichanganywe, vijitegemee.
vijitegemee vyenyewe.
Kwa hiyo ndio maana Simba kwa sababu ni weledi katika mpira waliamua kukaa kimya, ingawa walikubali katika kikao kile. Lakini mimi nasema mpira wetu bado una matatizo.
Mpira wetu kwenye ngazi ipi bado na matatizo, kwenye uongozi au kwenye vilabu?
Bado una matatizo kwenye ngazi ya TFF mpaka kwenye vilabu. Kwa sababu TFF inachelea saa nyingine kutoa maamuzi. Kwa sababu kama mpaka inafikia mkuu wa nchi anaamua kuliingilia, ina maana wao walikuwa wapi? Vile vile kuna vyombo vingine kama BMT, wizara ambayo ina waziri wake kabisa wa michezo. Hakupaswa kumsumbua mama mpaka akaya aone mbona hivi, kwa sababu ili swala lilikuwa liishi huku katikati.
Walikuwa wanalimaliza juu kwa juu.
Ilikuwa liishi kabisa.
Ila Mzee Kaburu, kwa hichi ambacho kinachoendelea kitokea athari pengine soka letu au mpira wetu kwa ujumla wakafanyiwa kama alivyofanyiwa Kenya, wako watupia zigo hili la misumari ni wakina nani?
Mimi nasema hili, huyu ni mwendelezo wa siku nyingi wa haya mambo, na kwa sababu watu wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Basi kwa sababu soka letu linaendeshwa sana, linalelewa sana. Yani mtu anatoka tu from nowhere anakuja anasema hivi hivi hivi, anaamua. Ushaelewana? Kwa hiyo kile kilichowakuta Kenya huenda siku moja na sisi kitatukuta.
Kile kilichowakuta Kenya
Na sisi siku moja kitatukuta.
na dalili zinaanza kuonekana
Nimesikia, sina taarifa, sina uhakika kwamba watu wa FIFA wako hapa. Wamekuja kuchunguza kuanzia ile tarehe 8 mpaka kufikia tarehe 15 mpaka kwenda kuahirisha mechi kuipeleka tarehe 25, na wanataka ukweli. Kwa hiyo vile vile wamekuja kuchunguza na tuhuma za rushwa, wamekuja kuchunguza pamoja pia wanasema wanakuja kufuatilia na uchaguzi wa TFF. Mimi nafikiri FIFA wako sawa.
kwa kile ambacho wanachokiona wenyewe.
Sio ndio wenye mpira wao. Wako sawa. Tuache wafanye kazi, basi maamuzi yatakayotokea sisi tuyakubali.
Maamuzi yote yatakayotokea na FIFA, najua FIFA hawapepesi macho,
Wale waangalii mjomba wala shangazi. Wakiangalia wakisema hii ni nyeusi, hii ni nyeusi, wakisema hii ni nyeupe, ni nyeupe. FIFA hawapepesi wala hamuonee mtu haya. Kila ambacho atakiamua wao wanaona kwao sahihi.
kao kimeenda sawa. Na hapo hapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamekuwa kuna mvutano. Mchezo wa namba 184 ni mchezo ambao umekuwa umezua vitu vingi sana hapa katikati, na mpaka watu wakaenda mbali wakasema kuwa Young Africans ukiona kuna baadhi ya vitu wanasimamia juu, kuna watu nyuma ambao wako nao, na Young Africans wameonekana kwenye matukio mbalimbali wakiwa na misimamo na wakiyataka matukio yale yawe vile yanaweza kuwepo.
Pengine watu wakawa wanasema Young Africans ni kana kwamba wanachagua wenyewe watu wapi waongoze, watu wapi wasiwaongoze, kwa kile ambacho hicho kinaendelea kutaka baadhi ya watu wajiuzuru na pia wamejiuzuru.
Huu ni udhaifu. Huu ni udhaifu, hata viongozi wenyewe wa bodi ya ligi nao ni wadhaifu, viongozi wa TFF ni wadhaifu. Wao wasingesimamia misimamo yao kwamba bwana sisi tuko hivi, lakini kwamba eti Yanga kwa sababu kasema na kuna watu nyuma, mimi hilo sijui, lakini bado naona kuna udhaifu Sijui kama kuna mtu nyuma au yupo, lakini naona bado kuna udhaifu.
ambao upo. Kwa mtazamo wako haraka haraka, kwa hivi ambavyo vinavyoendelea kwa Young Africans, kuna mtu nyuma unamuona, au kwa mtazamo wako wewe kama mzee Kaburu?
Watu wanasema hivi, kusoma hujui, hata picha pia hata picha pia huioni.
Kusoma hujui,
Kwa sababu kuna habari picha na kuna habari maandishi. Kwa hiyo wanachokifanya Yanga, mimi nasema Yanga ni watu mmoja wapo wanaochangia kuharibu mpira wetu. Wanachangia kuharibu mpira wetu kwa sababu gani? Haya madhaifu ni ya muda mrefu. Lakini pia TFF nao wana madhaifu. Kwa mfano, TFF walikubalia Yanga kudhamini timu 8 ligi kuu. Hebu niambie, katika zile timu 8 zilizodhaminiwa na Yanga, kuna timu hata ilitoa draw na Yanga?
Hamna, sikumbuki. Sikumbuki.
Kutoa draw katika timu 8, mashindano ya home and away, niambie kuna timu hata moja imetoa draw na Yanga?
Sikumbuki. Hamna.
Pamba wamejitoa katika ule udhamini.
Wa timu nane.
Wanasema masharti yale ni magumu.
Masharti hayawezi.
Hayawezi. Sasa tujiulize kuna masharti gani hapa?
Ambayo yamewekwa na mdhamini Gharbi GSM ndio mdhamini. Kuna masharti yamewekwa. Tuangazie mchezo wenu dhidi ya Ken Gold, mchezo ambao kana kwamba ni mchezo unaenda kuchezwa, ila washabiki wa Simba Sport Club hawana furaha na kile ambacho kinachoendelea. Leo tuna mchezo dhidi ya Ken Gold ambao tayari umeshashuka.
Mimi nafikiri mpira bwana una matokeo ya kikatili sana. Kwa hiyo Simba wasiende wakiwa wamelegea. Wajia kwamba hii ni timu ishashuka daraja, ni timu ndogo, sisi tushafungwa na Mashujaa kwenye kombe la FA. Kitu ambacho hata kilikuwa kama surprise vile. Kwa hiyo mimi siwezi kuwadharau Ken Gold kwa kuwa ishashuka daraja. Ila Simba waende wakacheze kama wanavyocheza mechi nyingine.
Waende wakacheze
Kama wanavyokwenda kucheza na mechi nyingine.
Pengine hii haufikirii kama imeondoa morali ya kile ambacho kilichoamuliwa kwenye mchezo ambao Simba Sport Club mmekuwa mkijiandaa nao kwa asilimia kubwa kwa wachezaji?
Mimi siamini hilo. Naamini wachezaji hayo mambo watawaachia viongozi. Wao kazi yao ni kucheza mpira. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wajitume tupate ushindi.
Dhidi ya Ken Gold leo.
Ken Gold,
Kama mfupa mlaini sana au mzee Kaburu.
Mimi nakwambia hivi, hakuna mfupa laini katika mpira. Kinachotakiwa kwanza uende ukiwa umejizatiti. Ukienda legelege, si tushaona mambo yashai kutokea, mtu anakuja kufungwa na timu dhaifu kabisa. Mifano ipo. Kwa hiyo Simba waseme hawa wameshuka daraja basi hamna wasiwasi, tuwafunga tu. Lazima wacheze kama wanavyocheza mechi zote wanavyocheza kwenye ligi.
Leo tutegemee Simba kubadilika kutokana na kile ambacho walichokuwa wanajiandaa nacho na hawajakipata. Kwa leo zigo la misumari naenda kuangukia kwa Ken Gold.
Nimekwambia mpira una matokeo ya kikatili na
ila siku yale ya kujiandaa mzee Kaburu.
Siku zote sikio halipiti kichwa. Simba ni mkubwa kwa Ken Gold, lakini haimaanishi kwamba Ken Gold hawezi kumfunga Simba. Kwa hiyo kinachotakiwa Simba waende wakiwa wamejizatiti tu.
Kuhakikisha wanapata dhidi ya Shukrani sana.
matokeo Ken Gold. Haya, asante sana.